Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na michezo ya kirafiki ambayo klabu hii ya soka ya Simba itakwenda kucheza katika nchi ile ya Falme za Kiarabu, ambapo ikumbukwe Simba wapo katika United Arab Emirates, ambapo kwa upande mwingine wapo katika jiji la Dubai, ambapo kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa wapo chini ya kocha Robertinho Oliveira wakijifua kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo ya kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau Simba Sports Club wanajifua haswa kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Modewji ameweza kutoa ofa kwa kikosi hiki kuelekea Dubai katika falme zile za Kiarabu kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii ambayo Simba wanakwenda kushiriki. Sasa mazoezi ambayo Simba wanapewa kule ni mazoezi ya moto kweli kweli, na kocha Robertinho Oliveira ameweza kuvutiwa na mazoezi kwa jinsi ambavyo yanakwenda. Na kujuza tu, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni wachezaji wawili hapa, tukienda kumwongelea Nelson Okwa pamoja na Victor Kpane, ambapo wachezaji hawa wameweza kuachwa katika nchi ya Tanzania. Na mchezaji mwingine wa Simba ambaye ameweza kukosekana katika mazoezi haya ni Mwamba Lusaka ambaye bado yupo kwao Zambia, bila kumsahau mchezaji Moses Phiri ambaye naye pia anauguza majeraha, na mchezaji mwingine ni Henock Inonga Baka Varane ambao wanamisi katika mazoezi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini wachezaji wengine wa Simba wako fiti, wapo kamili gado na wanafurahia mazoezi ya kocha Robertinho Oliveira akisaidiana na Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Sasa kikosi cha Simba kikiwa kinajifua Dubai, basi kwa upande mwingine wameweza kutangaza ratiba ya michezo ya kirafiki miwili ambayo Simba watakwenda kucheza wakiwa kule Dubai. Na kwa upande wa kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka mwenendo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Robertinho amesema kikosi chake kina washambuliaji wazuri, huku akimwagia sifa naoza John Bocco, lakini ameweka wazi kuwa ili Simba itimize malengo aliyojiwekea basi wanahitaji kupata mshambuliaji mwingine kusaidiana na washambuliaji ambao wapo. Kwa upande mwingine, Robertinho anahitaji mshambuliaji mwenye nguvu, mwenye kasi na mwenye maarifa ya kufunga anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba wanalifanyia kazi hilo. Sasa za ndani kabisa, hii ndiyo michezo miwili ambayo imeweza kutangazwa na meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambayo Simba watakwenda kuicheza wakiwa kule Dubai. Mchezo wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba utachezwa Januari 13, 2023 na mchezo wa pili wa Simba wa kirafiki utachezwa Januari 15, 2023 na mara baada ya hapo Januari 16 kikosi kitarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa ligi kuu tarehe 17 dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huu utafanyika katika dimba la Mkapa. Sasa za ndani kabisa, hii ndiyo michezo ambayo Simba wameweza kuitangaza ambayo watakwenda kuicheza. Mchezo wa kwanza Simba watacheza tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2023 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya AL DHAFRA, ambapo kwa upande mwingine Al Dhafra ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inashiriki ligi kule nchini Falme za Kiarabu, yani nchini Dubai. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba mchezo wa kwanza watacheza dhidi ya Al DHAFRA, ambapo kwa upande mwingine hii Al DHAFRA ni klabu gani? Al DHAFRA ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana katika ligi kuu ya nchini kule Dubai, na kwa upande mwingine mpaka sasa imecheza michezo 12, imeshinda mchezo mmoja, imedraw mchezo mmoja na kupoteza michezo 10. Wana alama 4 na wanaburuza mkia katika timu 14 ambazo zinashiriki ligi kuu ya kule nchini Dubai. Kwa hiyo kwa upande mwingine Al DHAFRA ndio timu ambayo ya kwanza Simba watakwenda kucheza nayo mchezo wa kirafiki. Lakini mchezo mwingine Simba watacheza tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2023, na mchezo huu watacheza majira ya saa 10 jioni na kule Dubai ni saa 11 jioni, na mchezo huu watacheza dhidi ya CSKA Moscow, ambapo tunafahamu CSKA Moscow ni miongoni mwa klabu kubwa katika bara la Ulaya. Ikumbukwe CSKA Moscow ni miongoni mwa klabu ambayo inatokea Russia, na hii CSKA Moscow kwa sasa ipo kule Dubai na yenyewe pia ikiwa imeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya ligi za kule nchini kwao. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba tarehe 15 hii ya mwezi wa kwanza 2023 watacheza mchezo dhidi ya CSKA Moscow, na ikumbukwe CSKA Moscow katika ligi kuu yao ya kule nchini Russia wako nafasi ya 5, huku Zenit Petersburg wakiwa wanaongoza ligi katika michezo 17 ambao wamecheza, wameshinda michezo 8, wana alama 29 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5. Yaani Simba watakwenda kucheza na CSKA Moscow inayoshiriki ligi kuu ya nchini kule Russia, na ikumbukwe ni miongoni mwa timu ambayo inashiriki michuano ya UEFA. Kwa hiyo Simba watakwenda kujifua na klabu ya CSKA Moscow. Hiyo ndiyo baadhi ya michezo miwili ambayo Simba wameweza kuconfirm ambao watakwenda kucheza wakiwa kule katika nchi ya Falme za Kiarabu eneo la Dubai. Nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika michezo hii, unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.